Kujua refa amekuja na mpango gani katika mechi hiyo. Inawezekana mkaenda kumzonga kudai haki yenu, alafu akawapa kadi nyekundu ama kadi ya njano, akasema kwamba mlinitukana, nani atakuja kuthibitisha? Nakumbuka tuna mechi ya marudiano Benjamin Mkapa. Ndio maana ukaona wachezaji wetu wana play very smart kuhakikisha kwamba wanakuwa salama, tunakuwa salama, mechi iishe salama. Ndugu zanguni, tusijizime data, hii ni Afrika, mbwa mkali kwao. Kwa hiyo tungejifanya wajuaji, kujifanya tunajua sana sheria, yangetokea kutokea mechi inayokuja tungekuwa pungufu, wachezaji wetu muhimu wangekosekana, ingekuwa ni hasara kwetu. Wachezaji wetu walicheza in a very professional way, wakiamini ya kwamba iko mechi ya marudiano ambayo hiyo tutakwenda kufanya kila kitu tuweze kupata ushindi na safari hii. Na sio tu atakayetia mkono, hata atakayeweka nia ya kumharibia Simba kwenye mechi hii, tunakumbusha tena, kabla hajaweka nia yake hakikisha ameshaandika na usia. Wa wema umekwisha, imebaki nini? Ndugu zanguni wana Simba, hii mechi tunaitaka na tunaitaka sana. Tayari tumeshacheza robo fainali tano, robo fainali hii ya sita tunataka kwenda nusu fainali. Hatuna option nyingine, tunataka kwenda nusu fainali. Al Masry watake tutaenda, Al Masry wasitake tutaenda, wavimba macho watake tutaenda, wavimba macho wasitake tutaenda. Safari hii hatuishii robo fainali, tunasema kwa nguvu moja na kwa sauti moja, hii sana safari hii. Na sio tu atakayetia mkono, hata atakayeweka nia ya kumharibia Simba kwenye mechi hii, tunakumbusha tena, kabla hajaweka nia yake hakikisha ameshaandika na usia. Wa wema umekwisha, imebaki nini? Ndugu zanguni wana Simba, hii mechi tunaitaka na tunaitaka sana. Tayari tumeshacheza robo fainali tano, robo fainali hii ya sita tunataka kwenda nusu fainali. Hatuna option nyingine, tunataka kwenda nusu fainali. Al Masry watake tutaenda, Al Masry wasitake tutaenda, wavimba macho watake tutaenda, wavimba macho wasitake tutaenda. Safari hii hatuishii robo fainali, tunasema kwa nguvu moja na kwa sauti moja, hii.